Mheshimiwa Waziri Mkuu Ndugu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa Mawaziri Mwakyembe na Waziri Karume, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwakilishi wa familia ya Mwalimu Mzee Butiku, mkuu wetu wa wilaya ya hapa tulipo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na katibu pia, ndugu zangu wote tuliopo hapa, wageni na waalikwa, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najiuliza kama jambo hili linakubalika kwa wote mliohudhuria hapa. Kwa hiyo mimi kama spika, ili nijue hilo kwamba ni jambo ambalo kweli mmelipania na mmelikubali na kwamba mnaliendea, lazima niwahoji. Ndio utaratibu wetu kule. Wasanii mnao afiki kwamba jambo hili ni zuri na liendelee, mseme ndio. Wote mmeafiki, hongereni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja nami niko na Mheshimiwa Msukuma, mbunge mwenzangu, msanii mwenzenu. Naleta salamu nyingi sana kutoka kwa waheshimiwa wabunge. Ilikuwa wawe wengi zaidi ya sisi, lakini leo tunafunga, jioni ya leo tunafunga mkutano wa 17 wa bunge letu. Si wengi huwa wanajua hii mikutano ya bunge ikoje. Kwa kifupi sana niwaeleze kwamba kwa miaka 5 ya bunge, uchaguzi wetu ni miaka 5 mduara wake. Kwa miaka 5 ya bunge inakuaga na mikutano minne minne kwa mwaka. Kwa hiyo jumla yake huwa ni mikutano 20 kwa miaka 5. Lakini practically huwa ni mikutano 19 kiutendaji. Kwa hiyo katika bunge hili ambalo mimi ni spika, ni bunge la 11 toka tupate uhuru katika mabunge ya miaka mitano mitano. Bunge hili ni la 11, ndio maana linaitwa bunge la 11. Kwa hiyo katika bunge hili la mikutano 19, huu utakaofungwa jioni ya leo ni wa 17. Kwa hiyo imebaki mikutano miwili tu, mmoja wa Februari na mmoja unaanza Februari mwakani, mwingine unaanza Aprili mwakani hadi Juni. Mheshimiwa Rais anakuja anafunga bunge, tunaingia katika mchakato wa uchaguzi mkuu. Na kwa kuwa leo ni siku ya kufunga bunge, kwa taratibu za kibunge waziri mkuu ndio anatoa hotuba ya kufunga bunge. Na katika mazingira hayo ni lazima spika awe kwenye kiti wakati waziri mkuu akisoma hotuba ya kufunga bunge. Kitendo cha waziri mkuu kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam, si yeye tu na spika pia, ni kuwaheshimuni mno. Lakini sio hilo tu, tukasema na katibu mkuu wa chama chetu twende naye, akakubali na yupo hapa. Kwa hiyo pamoja na kama Mheshimiwa Rais hakufika hapa kwa sababu ya udhuru, mnavyojua nchi yetu yote iko mabegani mwake, mambo ni mengi, lakini uzito huu ulioko hapa kwa jambo hili ni kuonyesha kuthamini kwa hali ya juu kabisa kwa nafasi yenu na kazi mnayoifanya. Sasa kwa kifupi sana, Wametueleza walioongea hapa kabla yetu, kina Mzee Butiku, katibu mkuu wa chama na wengine, misingi ambayo aliiweka Mwalimu, ambayo viongozi wa sasa tunapita humo humo. Na kiongozi wetu mkuu sasa, jemadari wetu wa awamu ya tano, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ndiye anaongoza hiyo bendera ya kupita humo humo katika misingi ya Mwalimu na kusonga mbele. Kwa nini nasema hivyo? Mwalimu alisisitiza sana siasa ya ujamaa na kujitegemea. Ili neno la pili la kujitegemea si wengi sana wanaliongeaga, lakini ni msingi imara sana. Rais wetu wa awamu ya tano anajaribu sana kuweka msingi huu wa kujitegemea. Tumeona jinsi ambavyo sisi wenyewe kwa fedha zetu za ndani pamoja na wanaotusaidia kiasi fulani, lakini sisi wenyewe tumeweza kufanya mambo makubwa chini ya uongozi wa rais wetu, mambo ambayo huko nyuma ilikuwa ni vigumu kuyafanya kwa fedha zetu wenyewe, kwa kujitegemea sisi wenyewe, kupitia kodi zetu, kupitia nguvu zetu, kupitia vijana wetu na kadhalika. Wote tunajua jinsi ambavyo mabarabara nchi nzima yamekuwa yakijengwa, ya lami, ya changarawe, madaraja na kadhalika, kwa fedha zetu wenyewe. Nchi nyingi za Kiafrika haziwezi kufanya hilo. Hata jambo dogo ni lazima wapate ufadhili au uhisani wa kutoka mahali fulani. Tumeshuhudia tukipokea ndege aina kwa aina, Bombardier mpaka Airbus, Dreamliners na kadhalika, tulizozinunua kwa fedha zetu wenyewe. Mimi niliingia bungeni mwaka 2000, pakawa na mjadala wa nchi nzima wa kununua ndege ya rais, ile Gulfstream kama mnakumbuka, kale kandege kale ka rais kadogo kadogo hivi. Ilikuwa mjadala wa nchi nzima kwamba tukinunua kale kandege kadogo kale, basi Watanzania tutakula manyasi. Kale kadogo, jinsi tulivyokuwa tumechoka. Leo tunashusha Dreamliner na hatujala manyasi kwa fedha zetu wenyewe. Si kuna SGR, ujenzi wa reli, bwawa la Mwalimu Nyerere, kusambaza umeme vijijini ni kitu ambacho huwezi kuamini. Mimi jimbo langu la Kongwa lina vijiji 90, vijiji ambavyo bado havina umeme vitano tu, na hivyo vitano by March mwakani na vyenyewe vitakuwa na umeme. Nani angeweza kuamini jambo hilo? Tunaliweza. Sasa swala zima ni kuzidi kusambaza kwa wale ambao hawajafikiwa, lakini sio kwamba umeme haujafikiwa kwenye kijiji, kuwafikia wale ambao bado wako kwenye kona mbalimbali za kijiji ili nao waweze kupata umeme, na wanaojenga majengo mapya na kadhalika. Chini ya JPM, rais wetu, tumeweza kufanya mambo makubwa. Afrika hapa ilikuwa ni ndoto kujitegemea. Amepambana na ufisadi na rushwa kwa kiwango kikubwa. Watumishi wa serikali walikuwa wamefika mahali anafika saa 4, saa 5, saa 6 hayupo. Usipompa fedha hawezi kukufanyia chochote. Leo hii nani saa 2 kamili asubuhi hajafika kazini? Hata Dar es Salaam kwenye foleni wanawahi. Amebadili Mheshimiwa Rais kupitia sisi bunge na kadhalika, ametusaidia, tumeweza kutunga sheria ambazo tulishindwa kuzitunga kwa miaka mingi zinazolinda maliasili zetu. Tumetunga sheria ambazo Afrika nzima hakuna zinazolinda rasilimali zetu.
zinazolinda madini yetu. Leo hii almasi iliyokuwa inatoka pale Mwadui hakuna tena hiyo biashara. Ilikuwa almasi inatoka Mwadui inakuja hapa uwanja wa ndege hapa, inaingizwa kwenye magodauni fulani ya wajanja pale, halafu jioni inapakiwa kwenye ndege zile za usiku, inaletwa na askari wetu, inapitia kwa pilot, halafu kile kibox kile kinawekwa kwa pilot kule kwenye ndege, wala haipiti huku kwingine kwa kawaida, halafu usiku ile inaruka, ndio imetoka hiyo. Kwa miaka kadhaa tukisema tumeliwa, rais wetu anapotuambia tumeliwa, tumeliwa kwa muda mrefu. Leo hiyo biashara hakuna. Neck to neck, kuanzia pale Mwadui penyewe, si hapa airport, kila kitu kinakuwa kimeeleweka, hesabu yake imeeleweka, ni karati ngapi, kila kitu. Habari ya kuliwa hamna tena. Dhahabu sijui makinikia nini, mmeona makontena yalivyojaa hapa. Hakuna cha makinikia. Tangu awamu hii imeingia hamna kontena imetoka. Wakasema oh, tutafungiwa, tutafanya hivi, tukasema iwe itakavyokuwa, na sheria tukatunga. Hakuna hiyo biashara tena. Ni mikataba mipya, na mmesikia tunapata kuanzia asilimia 16 kwenda mbele kuelekea 50 kwa 50. Tanzanite ilikuwa wanazoa wanavyotaka. Leo ukuta umezungushwa pale, Tanzanite inapita kwenye geti, ziko screens macho ya kila aina kuangalia kila kipande cha Tanzanite kinachotoka. Hivi mtu afanyeje ili muamini kwamba anachapa kazi? Sasa kazi ni kwenu wasanii sasa, maana muda hautoshi, kwenu wasanii kuziona na kuzitambua kazi hizi na kuzisimika miongoni mwa vijana wa Kitanzania. Nimalizie kwa kuwapongezeni sana kwa jambo hili la leo. Na mimi kama nilivyosema, nimekuja kwa niaba ya wabunge tuone jinsi mnavyochangia katika jambo lenu hili, ili na sisi tuone tunachangia kiasi gani. Baada ya maneno hayo niwashukuruni sana na kushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa fursa hii. Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai kwa salamu hizo. Naomba pia nitambue uwepo wa makatibu tawala, vile vile uwepo wa madiwani katika ukumbi huu hapa Julius Nyerere. Baada ya hayo sasa, kinachofuata katika ratiba hii ni utambulisho wa idara za sanaa na salamu kutoka kwa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na naomba nitumie fursa hii kumkaribisha Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kwa ajili ya hilo. Karibu sana Dr. Mwakyembe.
Sisi ni Tanzania mpya.